Kwa muda mrefu kazi za kurekebisha magari zimekuwa zikiachiwa wanaume licha ya kwamba idadi kubwa ya wanawake wanazidi kumiliki magari. Hata hivyo, sasa mambo yanabadilika na wanawake pia wanaingia katika shughuli za kutunza na kurekebisha magari. Esther Wanjeri akiwa miongoni mwa wanadada hao wachache. Msichana huyo mwenye umri wa miaka 24 ndiye anayetupambia makala yetu ya Mwanamke Bomba wiki hii.
Kuja tu, kuja tu. Ngoja.
Nilienda shule ya secretarial, nikasomea secretarial for 3 years. Kumaliza nikatafuta kazi ya secretarial. Ni kitu yenye umesomea, sasa lazima utake kupata job kama hiyo. Sasa after like a month nimekaa nyumbani, nikapata kuna vacancy place ya tire center, so I had to give it a trial. Vile nilienda, nikaenda nikafanyishwa, nikaingia job. Nikafanya job like a week, nione kama nitawezana na hiyo kazi ya wanaume, let me call it ya wanaume. Nilikuwa nadhani nitakuja niuze kataya tu naenda. I didn't know about the alignment, the balancing, how you're supposed to check about the tires. After doing it like a month, nikaona hii job nimeipenda kabisa. Vile aliona kazi yangu ni mzuri, vile aliona hata na participate kwa technical work, akanipromote, akanileta to a new branch. Kazi yenye nafanya hapa ni to make sure that I have all the stock. Niko na stock yote, all the sizes za gari zote. So in case customer akuje, asikuje akose any size ya tire yenye anataka. So lazima nijue huyu customer gari yake iko na shida gani, ndio sasa ni mdirect to my technician, nijue anafaa kufanyiwa hivi na hivi, or else naifanya mimi peke yangu. Yeah. Kama ni balancing, alignment, kama ni tire service, we do it. Kwa hii kazi kwa watatu, vijana wawili na mimi sasa msichana mmoja. Kuna customer atakuja like na pressure zake, like amekuja kwa kuongelesha vibaya, but you have to take everything kwako. Lazima work like huyu ni customer wangu, amekuja nimshughulikie, amekuja nimsaidie na hii gari yake. Hata kama nitakasirika ndani, sitamuonyesha. Nataka akuje tena na tena na tena. So I have to take customer kulingana na vile amekuja.
So tupange na sizes.
Hii kazi iko na changamoto kama hiyo kazi ingine. Lazima uchafuke kitu cha kwanza. Juu lazima utoe taya kwa gari, upeleke kwa balancing, lazima uchukue that heavy tire ndio uzungushe, unaona? Kitu cha pili ni uvumilivu. Kitu cha tatu, make sure that you love the job. Hata kama ni chafu aje, do it. Kila kitu na time yake. Ukishaingia job, fanya kazi vilivyo. Usiangalie makucha, uangalie nini. Kama ni kazi ya kushika taya, usiangalie makucha zako. Ukiweza kuangalia makucha, hutafanya kazi. So nikishaingia kwa job ni kazi mpaka time inafaa kutokea, then nikitokea wacha tu nikuwe msafi. Kwa hii kazi yetu tunafurahia sana. Hii ni kazi tunaipenda. Cha muhimu zenye driver anafaa kuangalia ni kama taya zake ziko na pressure before utoke kwa nyumba. Kama hazina, you're supposed to go upime pressure yenye inafaa kwa gari zako. The maximum sana sana zinakuwa to 35. Then in case ukidrive your gari usikie ni kama iko na inapotea kwa barabara and kama ina wobble, you're supposed to visit to the tire center ufanyiwa the alignment or the balancing. Juu ukipunguza kuna hatari, kama most of them, that's why unaona kuna accident kwa barabara zetu.